Ninaguswa na hali mlionayo, ninasononeka kama binadamu na hali mlionayo, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni lazima tuyakubali, na siku zote tunasema kazi ya Mungu haina makosa.
Makosa.
Lakini pili, nilipoambiwa kwamba ipo jumuiya ama taasisi sio ya kiserikali ambayo siku ya leo imejitolea, imekuwa ikijitolea, imeendelea kujitolea kuja kuwasaidia, nikasema na mimi kama kiongozi nije nishuhudie hicho ambacho wanakifanya, hicho ambacho wanakitoa kwa ajili yenu, niwashukuru, niwapongeze na niseme sisi kama viongozi wa serikali na serikali kwa ujumla tunaunga mkono katika lile ambalo mnalifanya, na Mwenyezi Mungu aendelee kulibariki, kuwabariki sana. Niwapongeze Plan International, niwapongeze Gusa Initiative. Mmekuwa mkiwashika mkono wenzetu kuwasaidia kwa hali na mali katika mahitaji yao. Mnachokifanya ni cha Mungu. Ninajua na ninyi mnapambana, mnahangaika kuomba huku na kule ili muweze kuwasaidia viumbe kama hawa wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki na ataendelea kuwalipa. Hili linatupa fursa na sisi kama serikali. Niseme, najua serikali ina jukumu. Serikali ina jukumu la kusaidia na imekuwa ikisaidia pale inapoweza. Lakini serikali kama serikali haiwezi kuendesha mambo yote peke yake, ni lazima ishikwe na iungwe mkono. Ndio maana kuna kina Plan International, kuna kina Gusa Initiative na wengine ambao wamekuwa wakija hapa kutoa vifaa mbalimbali. Kwa hiyo kipekee niseme tunatambua na leo tunathamini msaada mkubwa wa vifaa ambao umetolewa na wenzetu wa Plan International, kwa niaba yao dada Cecilia Bosco, mwanamama. Dunia ya leo niseme ni ya kina mama. Kina mama wanaweza hawawezi?
Wanaweza.
Taasisi kama hii yupo mwanamama tena kijana, ameguswa na amejitolea kuwasaidia kupitia taasisi ambayo yeye anaifanyia kazi. Lakini ameongozana, palipo na mwanamke lazima pembeni kuna mwanaume. Ndio ameongozana na Mr. Crispin. Niwapongeze. Kwa hiyo leo mimi kama meya na diwani wa eneo hili ambapo taasisi hii ya wasioona ipo, nimeridhika na nimeshuhudia Plan International wakitoa fimbo 100. Pigeni makofi. Wakitoa hizo mmeziita nini?
Braille paper, braille paper rimu 100.
Braille paper rim 100. Wakitoa A4 frame 50.
A4 frame 50.
Kwa maana msaada wote ukiujumlisha ni wa 9,950,000. Piga makofi. Mimi niwapongeze sana Plan International kwa hiki ambacho mmekifanya siku ya leo, na huu usiwe mwisho. Wenzetu bado wana uhitaji, tena uhitaji mkubwa, wanahitaji kusaidiwa. Leo nadhani mmeona hapa katika utambulisho watu wanatoka mbali sana. Wako wanaotoka Buza, wako wanaotoka Goba, Bagamoyo na maeneo mengine, lakini wamefunga safari wote hawa, nikiwahesabu hapa wanafikia kama 15, 16. Wamefunga safari, wamekuja hapa kuja kupokea msaada huu. Wamekuja bila kuona, lakini kwa mapenzi na uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu ni wa ajabu, hawajawahi kupotea mahala hapa. Wanahangaika na wakazi wa Mwananyamala, wakazi wa Kinondoni ni wakarimu kwa watu hawa.
Sana sana.
Wanafanya kazi nzuri ya kuwasaidia ndugu zetu hawa katika kuwavusha kwenye barabara. Wanawasaidia kuwaepusha wasitumbukie kwenye mashimo.
Wanasaidia kuwaepusha wasitumbukie kwenye matope. Mimi ni shuhuda, wakifika pale wakishuka, ndugu zangu hawa hawavuki kwenye barabara. Wakazi, wananchi wa hapa wanawashika mikono, wanawavusha kwenye barabara. Niendelee kutoa wito kwa ndugu wananchi, wale waliopo hapa na wale ambao watanisikiliza kupitia vyombo vya habari, waendelee kuwasaidia ndugu zetu. Si madereva wote ni waaminifu, si madereva wote ni waadilifu. Wako wengine hawajali anayekatiza kwenye barabara, wedha ana uoni ama hana uoni, yeye atakuja bila kujali kwamba huyu ninayempigia honi anasikia ama anisikii. Lakini wananchi wamekuwa wakijitolea, na muendelee kufanya hiyo kazi mpaka mwisho wa maisha yenu. Lakini niendelee kuwapongeza na ninyi msioona ambao mpo hapa mkiwakilisha wenzenu, endeleeni kukipigania chama hiki. Endeleeni pia kuwatoa wengine waliopo majumbani wenye matatizo wasioona ambao wamejitenga, wamebaki ndani. Mguu unaotoka umeombewa, kweli si kweli?
Kweli.
Toka utaonekana, toka changamoto zako zitajulikana, toka mtasaidiwa. Na mimi nikuombe mweka hazina, nikuombe makamu mwenyekiti, nikuombe katibu mkuu, tunayo mifuko ya kusaidia vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda Watanzania, anayapenda haya makundi yote. Ndio maana hivi karibuni alivyoona kuna mchezo mchafu kwenye mifuko ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, aliamua bila kusita kusitisha zile fedha zisitoke. Ni fedha nyingi, lakini mara nyingi fedha hizi zimekuwa zikitoka haziendi kwa walengwa, zinaenda kwa watu ambao sio walengwa. Mlemavu tunayemkusudia jamani ni pamoja na ninyi. Ninyi ndio mnaostahili kusaidiwa. Lakini wakati mwingine mwenyekiti, hamji kuomba, pengine hamsaidiwi kuomba, hamuelekezi namna ya kuziomba hizi fedha ili mje mzitumie ziweze kubadilisha maisha yenu katika hali mlionayo. Huu ni ulemavu ambao Mwenyezi Mungu amewapa. Ulemavu huu mtaishi nao mpaka mwisho wa siku, si ndio jamani?
Ndio.
Mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowachukua. Lakini Mungu anayekupa ulemavu hawezi kukunyima mwendo. Kila mmoja hapa ana kipaji chake, kweli si kweli?
Kweli.
Kila mmoja ana uwezo wake, na ndio maana Mwenyezi Mungu anaweza kukutoa huko unakoishi, ukakitafuta kituo cha daladala ukafika, ukakitafuta daladala ukafika. Tena wakati mwingine madaladala ya kuunganisha. Wako ambao wametoka Buza hapa, wako wametoka Kigamboni, wamepanda pantoni, wamepanda mwendo kasi, lakini wamefika hapa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kudura ya Mwenyezi Mungu, hawezi kukunyima mwendo. Tumpigie makofi Mwenyezi Mungu. Mungu ashukuriwe jamani, kweli si kweli? Sasa kama mna uwezo wa kufika hapa, mna uwezo wa kuvaa nguo zenu vizuri, mna uwezo wa kufua nguo zenu mkapendeza kuliko hata wale wanaoona, kwa nini msiwezeshwe na serikali ya Dr. Samia? Mama Samia atakaposema sasa mikopo itolewe, mimi nitafurahi sana. Walemavu ninyi muwe wa kwanza kupata ile mikopo. Lakini ili mpate, ni lazima mseme mnataka kufanya nini. Kama ni uzalishaji, ni uzalishaji wa aina gani? Nilikwenda Arusha mimi nikakuta walemavu wanafanya shughuli za uhunzi. Sikutegemea kama mlemavu anaweza, asiyeona anaweza kufanya shughuli kama zile. Kwa hiyo hata ninyi hapa mna vipaji vya aina mbalimbali. Oanisheni, ainisheni vipaji mlivyo navyo, alafu tuone katika hivyo vipaji vikipata mikopo ile ya Mama Samia, mnaweza mkafanya biashara kidogo kidogo na mkarejesha ili maisha yaendelee.
Ndio.
Sawa sawa jamani, mmenielewa? Na mimi kama meya nitalisimamia hilo.
Kwa jina naitwa Cecilia Bosco, mimi ni mkuu wa idara ya mawasiliano na uchechemuzi kutoka shirika la Plan International. Na leo Plan International tumeamua kuwakumbuka ndugu zetu wasioona, na tuko hapa taasisi ya wasioona Kinondoni kutoa msaada mdogo tu ili kuweza kuhakikisha kwamba wenzetu hawa wasioona Wanaweza pia kupata huduma nyingine za kijamii ikiwa ni pamoja na kuweza kwenda kwenye shughuli zao za kujipatia kipato. Leo Plan International tumetoa jumla ya fimbo nyeupe 100 ambazo zitawafikia wasioona kote nchi nzima, wale wenye uhitaji zaidi, lakini pia braille paper pisi 100, rim 100, lakini pia na A4 frame ambazo hizi ndio huwa zinatumika wanapokuwa wanaandika au kusoma. Kwa hiyo hizi A4 frame ziko pisi 50 na vifaa vyote hivi vina thamani ya jumla shilingi za Kitanzania milioni 9,650,000. Na niseme tu kwamba Plan International kama wadau ambao tunajali sana ujumuishi, tutaendelea kuimarisha na kuongeza nguvu katika kuwasaidia ndugu zetu wasioona, lakini pia makundi mengine maalum nchini kote. Kiukweli taasisi ya wasioona Tanzania kwa kuthamini na kutambua mchango wa shirika la Plan International katika kuhakikisha kunakuwa na ujumuishi nchini, walifika ofisini kwetu na kuomba msaada huu. Kama ambavyo tumeweza kuwasilisha vifaa hivi, ndivyo ambavyo waliomba kwa idadi hiyo hiyo na kwa aina hiyo hiyo ya vifaa. Kwa hiyo tulipata ombi kutoka kwao na sisi kwa kuitikia wito na kwa kuona uhitaji tumeweza leo kuwasilisha vifaa hivi.
Mimi naitwa Sefu Hamisi Jega, ni mweka hazina wa Tanzania Association of the Blind, Jumuiya ya Wasioona Tanzania. Hapa ndipo ofisini kwetu. Tunashukuru sana Plan International kwa kitu kikubwa walichokifanya kwetu sisi wasioona wa nchi hii kupitia Jumuiya ya Wasioona. Leo Plan International wametukabidhi vifaa ambavyo kwetu sisi ni vifaa muhimu sana ambavyo vitafungua milango ya na kuzifikia fursa mbalimbali kama vile kifaa kama fimbo nyeupe au kwa Kiingereza white cane. Leo tumepokea fimbo nyeupe 100 ambazo zinatumika kutembelea kwa wasioona, na vifaa hivi tutakwenda kuvigawa kwa wasioona ambao hawana fimbo. Lakini leo pia tumepokea kutoka Plan International rimu 100 za karatasi za wasioona kuandikia, zinaitwa braille paper au manila paper. Kila rimu ina pisi 200 za karatasi. Lakini leo pia tumepokea A4 frames na stylus zake. A4 frames ni chombo ambacho mtu asiyeona hutumia kuandika. Kwa kutumia hizo karatasi anaandika na kupata kitu ambacho atakwenda kukisoma. Kwa hiyo ni vitu muhimu, tunawashukuru sana Plan International. Vifaa hivi vyote vinagharimu zaidi ya milioni 9,950,000. Si jambo dogo, ni kitu kikubwa kwetu sisi. Lakini pia tutumie nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano inayoongozwa na mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani kwa serikali yake imeifanya nchi yetu iwe na utulivu, lakini kuna makubwa wanayofanya kwetu sisi, na ndiyo maana tunaweza kuwafikia wadau kama hawa ambao wanakwenda kufungua milango kwa wasioona kwa kuwaongezea fursa mbalimbali. Asanteni.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.